Huenda umeshafikiria kufanya jambo fulani au kuanzisha kitu fulani. Ni muda sana tangu umefikiria, lakini mpaka leo haujaanza. Unajua sababu? Unajua sababu ya wewe kusitasita kufanya hicho kitu? Hizi hapa sababu zinazokufanya wewe ushindwe kufanya au kuanzisha jambo fulani. Namba 1 ni uoga. Hii ni kawaida, kila mtu anakuwa na uoga fulani, hata kama ni kwa kiasi kidogo, ila kila mtu anapata uoga anapotaka kufanya au kuanzisha jambo fulani. Huenda unaogopa itakuwaje ukianza. Kila ukitaka kuanza moyo unakuwa mgumu na unarudi nyuma, unakaa unasema ngoja nisubirie kwanza. Kwa hiyo wakati unapotaka kuanza kufanya kitu fulani lazima uangalie ni namna gani utakabiliana na uoga wako ili uweze kuanzisha jambo hilo. Lakini sababu ya pili ni kukosa mtaji. Huenda labda unataka kuanzisha biashara fulani, lakini mtaji ndio hauna. Hii ni shida kubwa hasa kwa vijana ambao wanategemea kwamba mtaji sana sana wa pesa ndio kila kitu. Watu wengi wanaamini mpaka uanzishe kitu fulani basi lazima uwe na mtaji mkubwa. Lakini nakwambia tumia hicho ulichonacho kukipata unachokitaka. Na bado unaweza usiwe na mtaji na ukaanza. Kwa mfano, sasa hivi watu wanaanza biashara bila hata senti. Mtu anaweza akatumia simu yake, anaenda anapiga picha kwenye duka fulani, anatangaza kwenye mtandao wake wa kijamii, watu wakipenda wanaweza wakamtumia orders, anaenda anachukua order, anawaletea watu, then wanamlipa, au wengine wanamlipa kabla hajaleta kitu. Kwa hiyo anakuwa ameanza biashara kwa aina hiyo hapo. Lakini namba 3 ni sapoti. Hii ni shida kwa sababu tunakuwa hatujiamini, hivyo tunangoja kuona watu wataongeaje kwanza juu ya kile tunataka kufanya au kuanzisha. Au hatuna sapoti, yani hakuna mtu ambaye anakusapoti juu ya kile unachotaka kufanya wewe. Labda tuseme wewe una kipaji cha kuimba, lakini hakuna mtu hata mmoja anayekusapoti. Hakuna mtu hata mmoja anayekuambia kwamba fanya, unaweza. Fanya kitu hiki, unaweza. Chora, unajua kuchora sana. Sijui tengeneza hiki, unajua sana, anzisha hiki. Yaani hauna support. Kwa hiyo unapojiona upo wewe kama wewe, wakati mwingine inakufanya unaona hiki kitu hakifai, kwa sababu naona hamna mtu anayekipenda hata kidogo. Sasa hii itakuchelewesha kuanza endapo utakutana na wenye roho za kwa nini, niamini. Hawatakupa mrejesho unaotaka, zaidi utakufanya ujione hufai au hujafikia vigezo vya kufanya au kuanzisha jambo hilo. Kwa hiyo sometimes sio lazima kutegemea support, tunatakiwa tujisupport wenyewe, tuitegemee support yetu wenyewe ndipo tuanzishe jambo fulani. Lakini pia kuna kukatishwa tamaa. Labda umeshataka kuanza kazi fulani muda mrefu, ila watu wanakuambia wewe huwezi, kwa sababu tu walikuja wenzio wenye uwezo na nguvu kukupita wewe wakashindwa. Hivyo na wewe wanakuambia kwamba hauwezi. Au kuna watu walishafanya kitu kama hicho wakaishia njiani. Kwa hiyo wanakukatisha tamaa, au wakati mwingine unajikatisha tamaa wewe mwenyewe ukiangalia mifano ya watu waliopita, wakashindwa, wakaishia njiani, yani vitu vikapalanganyika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa mimi siwezi kutoboa. Lakini pia tuna jamii inayotuzunguka au jamii inayokuzunguka. Hii ni sababu kubwa kwa watu wengi kushindwa kufanya vitu au kuanzisha vitu. Kwa mfano, labda una kipaji cha kuigiza, lakini nyumbani kwenu hawasapoti kabisa swala zima la uigizaji. Hivyo na kufanya wewe uone kuwa huwezi kufanya kwa sababu yao. Huwezi kufanya ukifikiria watakuonaje ukianza kuigiza, labda kuna ile sini unapewa sini, unapewa sini labda ya kubusu mtu. Kwa hiyo ukianza kufikiria hivi jamii itanionaje? Nenda kumbusu mtu ambaye simjui. Au unapewa sini unaambiwa uvae nguo ambazo wewe hujawahi kuzivaa wala nyumbani kwenu hawazisapoti kabisa. Kwa Kwa hiyo hiyo lazima itakuchelewesha kuanza kitu hicho, kwa sababu tu jamii inayokuzunguka haisapoti wala haikubaliani na vitu hivyo. Au labda wewe ni dansa mzuri tu, lakini ndo hivyo, hauwezi ukaenda pale ukaanza kukatika viuno mbele ya baba yako, sijui mama yako anakuona, shangazi yako, mjomba wako, hawaruhusu. Kwanza tu hata labda hata mkikaa nyumbani wakiona hivyo, watoto hawana adabu kabisa, hivyo watoto wana wazazi kweli, sijui nini hivi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, wewe mwenyewe ukiangalia, mimi mwenyewe naweza kitu hiki, lakini ona namna wanavyomcriticize yule mtu ambaye anafanya kitu kama cha kwangu. Kwa hiyo unajikuta una hold back kile kitu ambacho unaweza kukifanya kwa sababu ya jamii yako. Au labda hakuna aliyewahi kufungua biashara ya nguo akatoboa katika jamii yenu. Yaani hiyo imeshakuwa kama vile ni kasumba, hata ukifika tu amna hapa, haiwezekani. Kwa hiyo ukiangalia nature ya jamii yako unaona sio rahisi wewe kufanya kitu kama hicho. Lakini pia kuna imani. Hapa zinaweza kuwa imani za kidini au za kitamaduni. Imani yako hairuhusu hicho unachotaka kufanya, hata kama unakiweza kiasi gani. Imani ina hold back. Imani inakufanya wewe usianzishe kitu fulani. Imani inakufanya wewe usianzishe jambo fulani. Nadhani baada ya kusikia haya machache umeona kabisa ni kitu gani kinakukwamisha kuanza hicho unachotaka kufanya. Mimi nakusihi, achana na hayo mambo hapo juu. Au ona ni namna gani ambavyo unaweza ukageuza mambo haya yakawa katika uchanya zaidi, ili uweze kuanzisha kile unachotaka kufanya. Na baadaye utagundua kuwa ulikuwa unahofia vitu ambavyo havikuwa na maana yoyote kupita kile ulichotaka kufanya wewe. Naitwa Linet Shavu na hii ni Shavu TV. Njoo tupeane.